How is life? Maisha inakupeleka aje huku nje?
Yeah.
Na what are your goals for the coming week pia? Because manze, lazima kuwe na kakuna target.
By the way, na tukingoja tu tuone kama kuna mtu mwenye ata join, we can like start by sharing. By the way, Akim, wiki yako imekuwaje?
My week has been hectic. It has been my worst week so far. Like, it has been my worst week. Lakini anyway, we still move on. Tutafanya nini?
How worst was it? Like, what did you experience yenye ilimake ikuwe worst?
Number one, kwa kazi, it was really stressful. I do double jobs. Niko kwa kazi in a farm ya shamba shamba na pia I do writing, article writing.
Oh.
So hii wiki ndo nimepewa makazi mingi once, and it was so much unexpected because kwa akili yangu najua tuko low season, but napata employer amesha kunibookizia makazi, huwezi mwambia hapana. Yes, utamwambia hii siwezi fanya, but huwezi reject zote, ataona ni kama uko na jokes. So you have to work, like you have to write jioni, asubuhi unaamka mapema kwenda kazi.
In short, you've been hardworking.
It's a struggle. It's a struggle kabisa. Na pia kulikuwa na wakati in the course of the week tulikuwa tunapunguza some of our employees, na it's not the best moment because hawa watu wako na familia za kulisha, wako na watoto na they have to lose work, na you don't even have a place to take them.
Oh, jeez.
So inakuwa tu ni mbaya, lakini utafanya nini?
Yes, guys, so we are here to check on you. Please tell us how your week has been. For me, my week has been hectic too. Do I end my assessment? If you do not know, Sasa, Sasa. So if you do not know, like niko like clinical rotation. So and then we went this assessment week. Imagine we were all over, like preparing. You do not know what you're gonna be assessed on, and it's practical, so you must know everything.
Si ya kuguess.
So, siku guess, my dear. Siku guess. So like tu imekuwa this like hizo wiki tu.
So like, what are your goals for the coming week?
My goals for the coming week. Okay, I hope I'm gonna stabilize on like at least have a routine. Just waking up and going on with life hivi hivi. It's not like the best of things.
Yeah.
Yeah. And I can see there is someone who has joined us. Please tell us where you're watching us from. We want to hear from you. And tell us whether we are clear, whether you can see us.
Yeah.
Akim is a beast, but we are not sorry. So, yes. Na pia, by the way, ni almost sunset. By the way, hebu kwanza tuonyeshe mazingira yenye tuko. Hebu, by the way, I don't know whether this thing can turn, but hey, nitawapia 360 degree rotation.
10.
Sema hi.
Hi.
Aha. Waambie wa subscribe. Waambieni wa subscribe.
Wewe kuja waambie wa subscribe, kwa nini unaogopa?
Sema wa subscribe.
Wa subscribe, wa subscribe.
Subscribe ini.
Subscribe.
Hi.
Yeah, so guys, we are
Eh,
just in an area. Watu wanakuja hapa kujivinjari, but sisi we are here for serious business. Yes.
So that's how you are.
Yes. So guys, so we can start, ndio?
Yes, we can.
Challenges faced by young YouTubers out here.
And the first challenge is on the resources, because most of the young YouTubers, sisi tukianza, we really don't have the enough resources that are required to shoot the best videos or to take your channel to the best level. It's a struggle kwa sababu unapata you have limited resources.
Yeah. And still on resources, for me, I think when someone is starting like a YouTube channel, it all, like you feel you cannot do anything without a camera person, like without a nini,
A videographer, without
without nini tripods, ma tripods hapa nini, na maybe sometimes you feel like your camera is not even, you know.
tripod.
Eric, unasema pia huyo kijana nafasi asalimia watu.
Nimempea nafasi na haongei.
Tuone kama ataongea sasa.
Aha.
Salimia watu.
Kijana, salimiana, kuja hapa.
Salimia nani sasa?
Kuja hapa. Aha, anakuona.
Sioni mtu.
Huoni mtu? Hebu kuja hapa karibu utaona. Karibia hapa hivi, kuja hapa hivi. Uchunge kukanyaga.
Mimi simuoni huyo mtu.
Eh.
Ako huko ndani, mwambie sasa.
Ako huko ndani.
Mimi simuoni.
Sema sasa.
Sasa. Mbona ongei?
Eh?
Ata reply.
Mbona ongei?
Sasa ata reply. Eric, Eric, unaona umesalimiwa. Ni hivyo hivyo. On challenges faced by nini?
Unaitwa? Mimi nibaya kachai. Nibaya kachai nikula.
Na nikikupea sasa si utatoka hapa.
Eh. Huyu anaitwa, sikia anaitwa.
Nani anaitwa?
Huyu.
Huyu anaitwa na nani?
Nasikia akiitwa.
So guys, sorry for the interruption.
Kiona
Ati?
ni wale naongelea.
Ah, sawa, si mja tu excuse sasa.
Eh.
Eh, sawa. Okay, so on challenge akawatu wawe. Eric, nashukuru sana by the way juu ya kujoin. Yani you're my number one fan. Aki nakupenda sana.
Too much love and
Nakupenda sana. Alafu Eric nimechange name, naitwa Tess Gadho.
I'm now Akim.
Aha, this is Akim. So you better know who you are talking to. Talk to me directly. So, by the way, challenge yenye tunaface hapa on resources ni ati, oh, nilikuwa nasema aje, venye mtu akianza anaonanga like you cannot do without a good camera nini. So like sometime unasikia tu uko discouraged kufanya like videos ama ku go on with the same spirit yenye ulianza nayo without nini.
Juu unaona ni kama you don't have enough, you don't have enough.
Haha. Like without having hizo necessary things. Do actually for me personally, there is a time when I was starting I did not have like a tripod ama nini. Eh, mrembo umesalimiwa. Umesalimia Akim sasa. Akim salimika.
Hey!
Yes, that's my school friend. Yes, pia si tunakupenda. So, you see, so like mi kuna time nilikuwa like nikakuja nikabuy tripod. Hiyo tripod time yenye ilipotea, mi I felt as if that was the end of like YouTube. Juu you cannot like get like a random friend tu hivi hivi akuja kusaidia kushoot, si ndio?
To shoot, yeah.
Eh.
Mi personally nikianza ilibidi ninahonga marafiki. Unahonga beshte ndo akuchukue, na at some point hata environment yenye unachukulia the video in, it's not the best environment, na ni environment yenye unaharakisha hata maneno.
Aha. Aha.
Kuna wakati una swallow words because unaona time yenyewe iko limited na ukipata hapo pia ni another problem.
Aha. Aha.
Na haukuwa na ile ya kujiambia ati I'll do this at this time because you have to tegemea masaa ya beshte yako pia.
Yeah.
Kama hana time, haushoot video.
Yeah, na pia nini on challenges that you are facing. Challenge number 2 is nini, support, lack of support from like friends, family, na pia society in general.
Yeah, unapata kuna hiyo support yenye you need, especially moral support. Acha finances, moral support, because kuna unahitaji psych, unahitaji kupushiwa, unahitaji kuambiwa your content is good, you should improve on this and this.
Aha.
Na without that, utaona ni kama you doing it for no one or for no reason.
Aha.
You need someone to push you, you need someone to remind you whatever you're doing is important, you need someone to correct you.
Yeah, true.
Na without that moral support, hauonangi haja ya kufilm, by the way.
Aha. Yeah, na pia on support still, I think like sometimes our parents and people close to us fail to understand us and offer us the necessary support. Like kama saa hii, by the way, unapata like you can start a channel and then ikuwe like your family is against you. Like your family is against you. Now before tuendelee, I can see we have another person in the house. Shout out to you. And please tell us where you are watching us from.
And thank you for joining.
Yes. Yes, tunakulove. I just feel like kuwa live ni kitu tamu.
Maria na best.
Ati?
Guys,
Ndio unaweza wapea viti kama hamjamaliza.
Ah, tujamaliza, unatusaidia kwa viti.
Sawa.
Eh, sawa.
Acha nikuje kumrudishia hizo kitu.
Sawa. Utamrudishia?
Sawa.
Ah, poa.
Poa, asante.
So guys, we are in a compromise situation. By the way.
Uzuri tutasaidika tu.
So on another thing ni ati kama like you can start your YouTube channel and then your parents be against you. Like mimi kwanza, hey, I'm not giving a personal story here, but it is what it is. Ni hiyo. Like you can start a channel and then like your friends do not watch. But watu wanakuchocha huko nje ati, "Oh, YouTuber, YouTuber," lakini in real sense they are not viewing your content. They are not viewing.
Yenye wakiona ni pass.
Aha, ni kupass tu. Alafu when you start your channel, you expect like people to support you. Like unaona, una expect like marafiki wa kusupport sana sana sana. Ilhali unapata mabeshte wenye uko nao, they are like pretenders in some kind. Unaona? Eh, juu utaona kwanza mimi, hey, me I have those friends who suck me up, but in real sense I know they do not watch my content. Juu unasikia mtu anaongelea kitu ulifilm like one month ago when you are talking about the current issue.
Lakini on that pia I guess unafaa kuwa kind of understanding because not all your friends that are like vitu unafanya. Kuna watu they are not interested in the topics zenye uko interested in. Na for such, okay, instead ya kukua negative pia, just let us be. Like, don't comment negatively.
Yeah, true.
Na if you have to comment on a negative thing, say it in a good way.
Yeah.
Unajua kuna negative comments zingine they kill you.
Yeah.
Like mtu anapita tu akikuulizanga, sasa ulikosa kitu ingine ya kusema? But niambie Akim, this and this and this,
Akim.
ungeifanya in this way, na I think for the next time you should improve on this and this. Hiyo it's a good one and I can take that positively.
Yeah.
Lakini si ati unaniua roho huko ati sasa wewe ulikosa stuff za kusema, ulikosa nini.
Yeah.
Yeah.
So guys, I think you can see I'm distracted. Ni juu tumekalia stools za wenyewe. Oh my God. Eric, you are saying you are forgetting to tell us where you are before we tell you where we are. Sisi tuko Akim, where are we? Where are we?
We are in
Where are we?
We are in Thompson Falls, Nyahururu.
Yes, guys. So we are in Thompson's Fall. It's in Laikipia County and one of the nicest place to be, though. With nice people.
Hii ndio chill point ya kila mtu.
So, aki kuna mtu ana stools zake, acha tuone. Ni kama kwanza nitarudisha, by the way. Tess, ngoje.
Acha nikushikie hiki kenye kiko nayo.
Sijui, you can continue sitting on that one. Yeah, huyo mabini hii.
Ndio huyu.
Ah. Waongeanga sasa.
So
Aenda nyumbani baba. Utakaa.
before Tess arudi, we shall still continue.
Hebu kuja useme hapa subscribe.
Nini?
Kuja useme hapa subscribe.
Kuja uongee, kuja usalimie watu.
Mimi kutanka biere.
Waambieni yoyo.
Sister, uniachie chupa.
Habari zenye naitumia.
Right.
Sorry for the distraction, guys. It's a struggle, tunang'ang'ana, ni upcoming YouTubers, so bado hatujapata the right resources na the right site ya kufanyanga hizi vitu. Tulikuwa tunaomba viti, sasa tume upgrade, hata we are on better chairs. So Tess is back, now we can continue.
Aha, kuna point yenye umesema.
Sijasema chochote bado. Nilikuwa tu nawachokesha. So on the third point ya challenges faced by the content creators or the young YouTubers pia, it's on the amount of content yenye mtu ako nayo. Ukianza YouTube unakuanga with this much to say.
Volume, volumes.
Ukishachapa videos kama 10, content inakuanga mahali akili ina block au unapoteza content. And for how to go about that, you should watch other people's channels. You should also read widely na have an open thinking and keep your eyes open.
There is always something to say about the environment one is all the time. That's if you are keen. Lakini if you're not keen, life too will happen.
Yeah, by the way, and on the same guy, hey, I tell you, when you are starting, unakwanga na hizi, like you are just like limitless. But when you just like post that one ka video, ama 1, 2, 3 videos, like una run too dry, by the way. Sijui inakuanga automatic, so siface peke yangu.
No, inakuanga na tunafaa tu kung'ang'ana, probably support each other pia na have a wide broad thinking.
Yeah, true.
With that itakuwa ngumu kukosa content pia, but kuna wakati akili tu hublock na unaenda missing for a while, then come back.
Yeah, and then sometimes I feel like people do not understand. But the way, si ati, like ukianza YouTube, kuna kwanga tu na kaka like, when people do not see you concentrating on like what you started, unaona ukianzanga unakwanga zile zenye umeambia watu, oh, I'm here to talk about this and this. But then in the meantime unapata msee ana divert, yani, and then people are like, we do not like subscribe for this. I think people should understand, like when you are beginning, you should just like test the waters. Na pia usijilimit, just try everything and see what sells, yani. So unaelewa like what attracts more people. Do as much as people say they are in YouTube for fun or just for vlogging, most of us could appreciate it if it came with like the income, si ndio?
Yeah.
So ni better pia mtu like tu akue open minded na you dive to whatever thing is possible. Si ndio?
Go with the flow.
Yeah. And then another thing is pia the fact that you can start a YouTube channel, then your audience does not understand you. What do I say? Venye mna cyberbully watu huku, like you can post a video and hey, 90% of the comments ni negative.
Yeah. Na on that ni ile kuna body shaming, kuna bullying, kuna matusi pia. Unapatana na watu wenye wako tu negative sana. They are so much negative. Na with that it's si poa, si poa watu. Kama hauna kitu mzuri ya kuambia mtu, nyamaza.
Yeah, you better like just keep quiet, si ndio?
Yeah.
By the way, and it's good by the way, kama unawatchia, kama like if you have come to someone's channel, if you are commenting, make sure you are commenting something that is positive, encouraging them, ama just everyone appreciates like inaitangwaje? Positive criticism. Criticism.
Positive criticism.
Positive criticism.
Yeah.
Eh.
So struggle ilikuja na meli, tunaelewa.
Everyone appreciates. Like usiseme like as if you know you guys, I think kama uko YouTube you are a mature person and you know how to put things,
Yeah, you know how to put a bad thing in a good way.
In a good way. Kuna watu wengine tu wana, yani tu anakwambia comment unashangaa huyu huyu huyu. Like me, I can tell you my experience. There is this time actually I was like on no braiding and then nilikuwa navalia wig. Si mimi nimefilm. Hey, hey. Someone tells me I look old like a granny. I'm telling you, I'm very sorry by the way. I'm very sorry. Yani kama una kitu ya kuambia mtu, by the way, better tu usicomment.
Nyamaza tu au pita.
Better to comment. Aki, the second person who has joined us has not introduced himself.
Or herself.
So yeah, himself.
Unajuaje ni boy?
Guy, Aki, I'm just assuming. Oh wow, kama ni dumb by the way. Aya, thank you sana, thank you sana. Hata kama wewe ni boy, ama female, ama male gender, yes, we appreciate you regardless of the gender.
And thank you. So the other challenge, it's on kutafutana na sites za kufanyia video zako, kwa sababu unaweza pata uko na content lakini places zenye unafanyia video hazitokei poa. Ni kama kuchukulia video kwa ofisi na ukuta imepaintiwa white. Actually, that's what I was doing. Unachukulia video kwa ofisi, ukuta ni white, so kuna reflection na quality ya hiyo video inatokea ikiwa mbaya. Na unapata pia kabla upate site ya kushootia, it's like a struggle. You can't go to the streets na uanze kushoot, like watu watakuangalia tu uko poa ama inahitaji ka courage na
Hapa kwa courage.
Inahitaji courage na before you come up with a place, fikiria, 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 fikiria.
Na with time tu utajua jua sites na utajua jua tu places za kushutianga video zako.
Yeah, and on the same, I think like mtu anaweza jipata ako na idea, like idea ya ku, si unaelewa? Like an idea of the video that you want to make, but resources.
Unataka kwenda kushutia video Kisumu kwa Nyahururu. Hata fare hauna.
Wow. Na pia ama you still want to make content, like personally after you guys niko attachment ama clinical rotation, and I'm sure I cannot be allowed to film in the ward juu watu people cannot understand you. Of course, alafu hii process ni complicated, like you will need like a permit ya wagonjwa ndo like waapie kwa video yako na oh my.
Yeah, mabarua. Si rahisi kupata.
So like tu life iko tu na ina happen, by the way.
Na inabidi tu unatafuta kwenye unaona it's a bit accommodative, unafanyia.
So hizo ndo vitu zenye si tunapitia. Na pia another thing.
The other thing, it's a comment to the new YouTubers. Make sure you have good content. Good content. Kwa sababu pia huwezi kuwa unaambia watu subscribe to my channel, do this and this and this. Watu wakiingia content wanapatana nayo, it's like haiwa add anything, it's not entertaining, it's not educative, iko tu yani. Na unapata siku hizi watu wengi wamefungua YouTube channels, but whatever they communicating using them, kuna ile tu una lack like una lack content kabisa. Na ningeambia mtu if hauna kitu ya kuambia watu pia
Ah, Akim.
achana nayo. Like if you don't have something to tell people,
Girl, where? Me, I'm against ah. Me, I'm against ah.
Okay, honestly,
No. If you want to be on YouTube, please come. Please come. Be with us.
be with us, lakini have something to say. Huwezi fungua YouTube channel ya kuambia watu lakini hata how to boil water inakuanga na nini views kadhaa.
By the way, hapo ni ukweli. Procedure ya
Lakini like at least have something to say. Na kama hauna content hiyo time, you could shoot it another time. Usiforce.
Yeah, hakuna kuforce nini huku.
Yeah.
But then ni kweli. Na pia tu yani tu pia ukijoin usikuwe na expectation I like you remember what we talked about venye ukijoin YouTube ati oh you quit your like your physical job for YouTube.
Your job. Utakuwa disappointed.
By the way, it takes time. It takes time like for your income to stabilize when you are, kwa hizi vitu za online.
Online.
Juu at some point unaweza pata when you are starting like your salary tuseme umepata hiyo $10 US. Lakini the next time people do not watch your content and you are just there.
Hauna any income.
Hauna any income. So it's just better to just like keep your
Yeah, do it dual. Kuwa kwa kazi yako na pia do YouTube. Lakini usiweke it's your main thing at the beginning until you grow. Ukisha grow na inakupatia pesa mzuri, you could think of that sasa.
Yes. And still to our second fan here who is live with us. Please tell us where you're watching us from. I mean, we miss to hear from you. But us, we are just excited to the things that are happening around us. Sijui whether I take these people to see their waters.
Waonyeshe tu.
I don't know whether itakuwa, sijui venye itakaa. But I think guys, that is it for this video, si ndio?
Onyesha kwanza these people, then tumalize.
Okay. So yeah. Let's go. Yes. Guys, please, if you are live with us, if you watch this video, kindly tell us where you are watching us from and subscribe. Falls, tumewambia, acha niwaonyeshe. Hey, Eric Bongo. Ati tuko na content poa. Asante sana. Guys, I don't know how to turn my camera, but I will try. Unaweza cross. Oh yeah.